Bwana, mambo yamekuwa mengi sana kati ya Haji Sunday Manara pamoja na Feisal Salum kutoleana maneno ambayo sio mazuri, maneno yenye ukakasi kweli kweli. Haji Sunday Manara amekuja kuongea maneno ambayo kwa kawaida unaweza kusema ya kwamba yamemtachi kweli kweli baada ya Feisal Salum kuposti taarifa ya kuomba msaada kwa Watanzania waweze kumchangia ili mradi aweze kupeleka kesi yake katika mahakama ya soka ya juu zaidi ya kasi. Haji Sunday Manara amekuja kumtolea maneno makali sana Feisal na kumuita mhujumu. Haji Sunday Manara amesema hivi: ni aibu kubwa kwa nchi, ni fadhaa na kukosea taifa hili kwa mara nyingine tena. Feisal Salum anashiriki kuihujumu Yanga wazi wazi bila haya. Tupo karibu kabisa na fainali kubwa mbele yetu. Rais wa nchi yupo busy, yuko bize mara kwa mara kuhamasisha Watanzania, bunge kupitia waziri mkuu wanahamasisha wakuu wa mikoa, ndio kama inavyosikia. Kisha anatokea binadamu anapotoshwa na watu wale wale kila tunapokaribia mechi kubwa, kutuletea mjadala wa jambo lake binafsi lisilokuwa na chembe ya maslahi kwa taifa, kutuletea chokochoko. Hivi hii sio hujuma kusudi kwetu na kwa nchi? Mawakili wake, mameneja wake na hata radio zinazopush ajenda yake kipindi hichi, tukisema wanahujumu kusudi, wanatuhujumu kusudi, tutakuwa tunakosea. Kwanza anachangisha nini wakati majuzi tu kaleta milioni 100 ya kuvunja mkataba? Kwa nini asichukue ile Vitz ya dalali wake akauza ili aende CAS? Feisal anaendelea kutengeneza ufa ndani ya mioyo ya wengi. Yanga hii unayotafuta huruma mitandaoni ndiyo iliyokulea, kukupa jina unalosafiria nalo hivi sasa. Yanga hii haitapoteza game kisa hizi takataka zako ever. Manara huyo anaendelea kwa kusema ya kwamba mbaya zaidi, mchambuzi mpumbavu yule yule toka redio ile ile yupo front kuendelea kukupotosha, kupotosha taifa linalosumbuliwa kwa sababu yako, linalosumbuliwa kwa sababu yako, yani kupotosha taifa linaendelea kusulubiwa kwa sababu yako. Nchi ipo katika vita ya ubingwa, wewe unashiriki vita yako na huruma za kinafiki. Unasema eti mama yako alitukanwa yeye na Yanga. Nani kamtusi mwenzake? Yaani mama yako na Yanga, nani kamtusi mwenzake? Kutuambia ulikuwa unakula ugali na sukari sio matusi na dhihaka kwetu? Ni kweli mara nyingi umekuwa unatufanyia hivi kila tunapokaribia mechi kubwa, lakini kwa mechi hii nathubutu kukwambia waziwazi, wewe ni mhujumu unayetumika bila kujua. Wewe ni msaliti, wewe sio muungwana hata chembe. Unaihujumu Yanga na unawahujumu wachezaji wenzio mlioishi nao. Why usisubirie mechi iishe? Why iwe leo? Na kwa nini kila mechi yetu kubwa unarudi na drama zako? Tushinde tusishinde, hupati hata medali moja. Mjinga sana wewe mtoto, unafanya hivyo kwa maslahi gani? Yanga imekukosea nini? Na cha ziada hadi uwe unaufanyia hivyo na huyo shankupe wako muuza sumu na nywele za maiti. Shankupe wa muuza sumu na nywele za maiti. Umetafuta mara nyingi sana, lakini hii too much. Hujali kabisa kuhusu maslahi ya nchi yako, kisha eti unataka timu za taifa zipi hizo, wakati wewe unahujumu maslahi ya taifa kusudi. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara ambayo amemwakia kweli kweli Feisal Salum na kumwambia kwamba mhujumu uchumi na anaihujumu Yanga anachofanya, na ujue Yanga wako kwenye fainali kubwa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo amemjia juu sana baada ya taarifa ya Ya Feisal Salum kusema kwamba anaenda kwenye mahakama ya juu kabisa ya soka. Na hapa Shankupe ambaye anajaribu kumzungumzia Haji Sunday Manara ni Jemedari Saidi, ambaye Jemedari Saidi jana alitoa taarifa ya kwamba Yanga wamemwandikia barua ya nidhamu Feisal Salum ya utoro wa kambini, na ameongea vitu vingi sana Jemedari. Kwa hiyo ndo huyu ambaye Manara anamzungumza kwamba ni mtu ambaye anamshawishi Feisal ujinga avunje mkataba, na ndo huyu mtu ambaye anamshawishi limradi kuleta sekeseke ili mradi Yanga aruzi kwenye mechi yao ya fainali ambayo inakaribia kuchezwa Jumapili hii. Hii ni moja kati ya taarifa kubwa zaidi. Ukumbuke ya kwamba Feisal mapema kabla ya Haji Manara, ambayo ilimfanya Haji Manara kuja kutema cheche hizi na kumsema kwa maneno mazito Feisal Salum alikuja aliposti maneno haya kwenye peji yake ya Instagram akisema kwamba ndugu zangu wa Tanzania na familia yote ya wanasoka bara na visiwani, mimi kijana wenu ambaye kwa miaka yote nimekuwa na nidhamu nje na ndani ya uwanja, na kwa dhati nimetumikia klabu ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania na Zanzibar Heroes. Kwa utiifu wangu umekuwa shubiri na maisha yangu ya soka. Nimevumilia, nimeshindwa. Sitamani tena mama yangu kutukanwa. TFF imeshindwa kunisaidia kupata haki yangu ya kuvunja mkataba na Yanga, hivyo nimeamua kwenda mahakama ya michezo ya CAS. Nahitaji mchango wako kila Mtanzania mpenda haki na maendeleo ya wachezaji wa Kitanzania ambao wamekuwa kimya na woga juu ya maslahi, heshima na haki zao. Naomba unichangie kadri utakavyoweza ili niweze kupata pesa ya kulipia gharama kufungua jalada la kesi yangu kasi ili kupata haki yangu ya kuondoka Yanga kwa kuvunja mkataba. Tafadhali naomba unichangie ili nipate haki yangu itakayoniwezesha kutumikia kipaji changu na timu za taifa ya Tanzania na Zanzibar katika namna tofauti kwa manufaa yangu na taifa. Shangazi Fatima Karume na wanasheria wengine watafanya kazi bure. Hiyo ni maneno ambayo aliyaandika Feisal Salum kwenye peji yake ya Instagram, na maneno ambayo yanaonekana kabisa kwamba Feisal Salum yeye na Yanga basi tena, na ameongea wazi kwamba ameona shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeshindwa kumpa msaada. Kwa hiyo sasa hivi anachotaka kukifanya ni pesa ambayo itamwezesha kwenda kufungua jalada kwenye mahakama ya juu zaidi ya soka ya kasi, yani kwenye sheria za juu zaidi ya wachezaji ya kasi. Hii ni moja kati ya ishu kubwa ambayo ina make headlines sana ya Haji Sunday Manara baada ya kujibu kile ambacho Feisal Salum alikisema kwenye mitandao ya kijamii na kuonekana kabisa kumwambia wewe ni mhujumu na ihujumu Yanga. Lakini pia kwa kifupi unaweza ukasema kwa mwana Yanga anaweza akasema ya kwamba anaihujumu Yanga, lakini kwa Feisal Salum yeye haoni hivyo, anaona yeye ndio anahujumiwa na Yanga. Na Manara anakwambia kwamba pumbavu wewe, tena hatukupi medali hata moja. Yaani kwenye ubingwa yote ambayo Yanga wataibeba msimu huu hawatampa medali hata moja Feisal Salum, kwa sababu kile alichokidai ya kwamba ana ihujumu Yanga Africans kwenye fainali ambayo ipo mbele yao weekend hii. Mfuataji wa Battle TV, hicho ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kina make headlines sana kwa sasa hivi kwenye habari za michezo kuhusiana na Feitoto pamoja na Haji Sunday Manara. Kila alichokisema Feitoto na kimemkela Haji Sunday Manara kuja kuongea maneno mazito, maneno makali kwa Feitoto. Hiyo ni ishu kubwa sana kwa sasa hivi na ishu ambayo wengi wanashangazwa sana. Inawezekanaje Yanga na Feisal kuna nini? Na kwa nini Feisal Feitoto hatamani tena kuichezea timu ya wananchi? Amefanywa nini? Kuna nini? Moyo wake kwa nini umeghairi kabisa kuvaa jezi ya wananchi? Kuna kitu gani? Na kwa nini Yanga wanashindwa kumpa mkono wa kwaheri? Kuna kitu gani ambacho kipo ndani? Na Unaweza ukajiuliza vitu vingi sana, na kwa nini Feisal anashindwa kurudi Yanga, kurudi kama ambavyo TFF ilivyoagiza, kuna kitu gani? Sasa vitu vingi zaidi zidi kukaa hapa hapa ndani ya Battle TV, kuna vingi zaidi vitakuja, nitakuletea, utavipata hapa. Kikubwa usisahau kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe uweze kuwa mtu wa kwanza.